Okay, sehemu ya pili inaanzia hapa tulipoishia. Prime alikuja nyumbani kwa bidada Matwaneli akawa anapiga naye story. Sasa hapa Sonjo naye anatokezea pale, anashangaa kwamba mbona umekuja nyumbani kwangu bila hata kunipa taarifa. Lakini mama akamwambia kwamba sija kwa sababu yako, nimekuja kwa bidada Matwaneli. Mwamba alibidi ondoke zake baada ya kuwa amejibiwa majibu ya aina namna hiyo na mama toka Sonjo. Sasa bidada Mtwanjera amekuja nyumbani kwa Sonjo kwa ajili ya kuja kumwona mtoto wake ambaye Gift. Na hapa Sonjo anamwambia kwamba kwa sababu umekuja kistaarabu, kaa hapo uweze kuzungumza na mwanao, ukimaliza afu then uweze kuondoka. Akasema okay sawa. Sasa Angela ameshatoka nyumbani kwa mama ya Sonjo na hapa amekuja kukutana na Chazi ili aweze kupata chochote kitu kwa sababu ameshaingia kwenye chama la watu ambao wanapiga vitu vikali. Anamwambia Chazi, hebu naomba kunisaidia kwa sababu na hapa niko vibaya, bidada inaonekana hayuko vizuri kabisa. Anamwambia hebu kama una hela huwezi kupata chochote kitu, na hapa anateseka kinoma noma, inaonekana anawashwa. Sasa upande wa pili Sonjo huku yuko anaongea na simu zake za kazi kwa sababu alikuwa na siku mbili tatu hajaingia kazini. Inaonekana uso wake hauna furaha kwa sababu wanasema mjini usipofanya kazi huwezi ukapata. Sasa Nelly yuko na bidada kwa Gift wanafundishana nyakati za usiku kwa sababu bidada alikuwa anasoma coursework. Sasa ghafla hapa bidada inaonekana na mapumu anashtuka. Sasa Nelly ilibidi amuite Sonjo kwa ajili ya kuweza kuja kumwangalia mwanae, na hapa Nelly anainuka kwenda kutafuta dawa ya kuweza kumsaidia bidada kwa Gift. Mambo anakuambia hebu waisha. Nelly amesharejea, anampatia dawa ya kuweza kurudisha hali yake iweze kurudi. Sasa hapa Mwamba anamshukuru vibaya mno bidada kwa Nelly, anamwambia asante. Sasa Prime amekuja nyumbani kwa Sonjo anapiga story, anamwambia mimi Nelly nampenda sana. Sema tu ndio hivyo hawezi kunikubali, sio atanikubali. Hapa Gift alikuja nyumbani kwa bidada kwa Nelly akamwambia anti, vipi unaendeleaje? Lakini Nelly akamwambia hebu chukua yake chakula huwezi kupata. Sasa huku nje tunaona Mwamba ametoka Sonjo naye amerejea kwenye misukosuko yake kwa ajili ya kutafuta maisha. Hapa ameshoa kwenye gari na anakutana na msera ambaye anaitwa Prime, anamwambia vipi ulikuja toka saa ngapi? Anasema nilikuwepo lakini leo nikuta ndugu yangu. Acha tu, si nikwambia bidada watu wa Nelly namkubali. Leo nimemwambia lakini hivyo niambia kwamba yeye ana mahusiano yake kabisa, hanavutiwi na mimi kabisa. Kwa hiyo hapa nakwambia mguu wangu huu sidhani kama nitarejea hapa kwa sababu majibu aliyonipatia sio mazuri. Mwamba anashangaa. Sonjo alibidi aingie zake ndani, lakini bidada Mtwanjera anaonekana upande wa pili huku analia, anateseka, anapiga vitu vyake lakini si kwa kupenda kwa sababu ameshaingia kwenye chama ambacho kishaingia kutoka ni vigumu sana. Hapa anasimama akaondoka kwenye uso ambao unaonekana si wa furaha kabisa, na hapa Chazi na Zube wanashangaa, anasema mbona yuko kwa namna hiyo. Upande wa pili Sonjo akomeka zake, na hapa mwanaye Mtoto Gift anakuja pana masalimia kwamba baba, bidada Mtoto Nelly anaonekana yuko vizuri, hebu twende tuweze kumuona hali yake. Sasa mshikaji ilibidi aingie moja kwa moja ndani, anamkuta Nelly amelala zake kitandani, akampima namna hiyo akajua kwamba kweli anaumwa. Akamwambia vipi, umetumia dawa? Nelly akamwambia hapana, sijatumia dawa. Akamwambia hebu mwanangu, hebu kaa hapa niweze kutafuta dawa. Hapa Sonjo ilibidi alete dawa, na hapa anamimina maji aweze kumpatia bidada Mtoto Nelly dawa aweze kurejea katika hali yake, kwa sababu miili ya binadamu imeumbwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa recovering. Ili uweze kuwa vizuri lazima uweze kuumwa. Kuna baadhi ya material wakiwa kwenye mwili bwana, lazima uweze kuyatoa ndipo uweze kuwa vizuri. Na hapa mtoto wake mmoja Gift anamwambia baba, hapo umefanya la maana. Sasa nyakati za usiku zimefika, hapa bidada mtoto Gift anakuja kumwangalia anti yake, na hapa baba yake ambaye anaitwa Sonjo amekuja wote. Lakini Gift alipanda moja kwa moja kitandani akamwambia usiku huu usikae kitandani, twende tukalale. Sema hapana, mimi siwezi kuenda hapo, sijui anti anaumwa, mimi nitalala hapa hapa. Na Sonjo ilibidi akae hapo hapo kwa ajili ya kuweza kuangalia, kwa sababu hapo kuna mtoto wake, lakini pia kuna Nelly ambaye ni mgonjwa. Unakwambia usiku mzima msikaji kutoka, anamwangalia pale mtoto wake, lakini pia anamwangalia bidada kwa Nelly. Sasa hapa ndipo tunagundua kwamba hapa upendo unatengenezwa, na hapa kidogo kidogo msera anaanza kuingia kwenye penzi zito na bidada ametwa Nelly. Sasa nyakati za asubuhi rafiki yake na Nelly alikuja pale akamwambia vipi, mmoja nipigia simu, dawa ulitoa wapi? Akamwambia rafiki yangu ambaye anaitwa Sonjo ndio aliniletea dawa. Akasema urafiki huo. Haya. Sasa msera mtu wa Chazi alikuwa amekaa zake, ghafla anaonekana anaitwa na bidada ametwa Angela. Ibidi aweze kuendelea kumsikiliza. Leo amewaitia mbali, sio kama vile ambavyo shamzoea. Sasa Angela akawaita akamwambia, rafiki zangu nisikilizeni. Sema mbona mkaza umetutia mbali? Akasema hapana, mimi naitwa tu kwa wema. Nataka niwaambie kwamba mimi bwana kuna sehemu nataka kuondoka, nimepata kazi. Kwa masuala ya kunywa pombe, masuala ya kuvuta sigara, mimi nimewachia. Na hapa ndo natoka namna hii, sidhani kama nitarudia hapa. Mbaki salama. Bidada Angela kwa mwondoka zake, lakini Charles pamoja na Zube walikuwa wanacheka kwa sababu walikuwa wanaamini kuna baadhi ya sehemu kishaingia bwana kutoka ni vigumu sana, lakini bidada Angela inaonekana kuwa na msimamo, huenda ametoka kabisa. Sasa huku Vera pamoja na Gift inaonekana wanapiga story, lakini ghafla bidada Angela naye anafika pale, anasalimia na mwanae mtoto wa Gift, anasema jamani mama, mbona umependeza hivi? Anasema hapana mwanangu. Mpaka Vera anashangaa, anasema kweli huyu ndio mama. Sasa inabidi mama aonekane kwa smart. Akamwambia mwanangu, hebu baki salama, mimi naondoka, sijui lini tutakuja kuonana.
Sasa upande wa pili huku Nelly inaonekana yuko na msichana mwingine katika nyumba ambayo wameishi pamoja na mama ya Sonjo. Sasa Sonjo naye ndo anaingia namna hiyo, anashangaa, anamwambia Nelly, tabia gani hii? Hujui kama mndani tunaishi na mtoto wa kike. Sasa tabia gani unamleta mwanaume ndani afu mnakaa naye sebuleni? Sasa msichana anashangaa, sema hapana, nisikilize. Mimi ni rafiki yake tu, sio mtu wake. Sasa msela amefyumu kinoma noma, akaamua kupita zake. Inaonekana msela tayari wivu unaanza kumuumiza kwa sababu anaamini kwamba anaweza katunza tunda halafu washikaji wengine wakaja kumega tunda ile kabla ya hajamega. Sasa Nelly bila mwambie okay sawa, basi mimi nitakuja kwa kazini kwangu tutakuja tuzungumze. Akasema okay sawa. Ilibidi aondoke msela, na hapa Nelly aliingia na yeye kwa hasira kwenda kumfuata mama wa Sonjo kwa sababu alikuwa amemfanyia kitu ambacho si kizuri. Kumbuka yule ni mfanyakazi mwenzake. Anambia sasa vitu gani ambavyo unavifanya? Yule mfanyakazi mwenzangu unakuja kutuambia kama nisikilize. Siku nyingine wewe unawaleta wanaume unakaa nao chumbani, sio kukaa nao pale sebuleni. Mwanangu akiwaona anajifunza nini kutoka kwako? Nyakati za asubuhi hapa zimefika, bidada kutoka Vera amekuja kumchukua bidada kutoka Gift, anamwambia okay sawa, mwende shule ukasome mwanangu. Anasema okay sawa baba, ngoja tuende. Sasa bidada kutoka Angela alikuja nyumbani kwa mama kutoka Sonjo akamwambia, nisikilize Sonjo, mimi nimepata kazi hapa, nataka kuondoka. Sema kweli? Na nakwambia hivi ninavyokuambia, sirudii kunywa pombe, nimeshaamua kuacha. Kwa hiyo naondoka, naomba uweze kunilindia mtoto wangu, mimi nakupenda sana, lakini kwa sababu naona mimi na wewe hatuwezi kuendelea kuishi pamoja. Asema okay sawa, Mungu utangulie. Bidada akawa amesimama zake na akaondoka. Sasa nyakati za asubuhi mwambo wa Sonjo kama kawaida zake anatengeneza zake chai, lakini bidada wa Nelly anakuja pale anataka kumvuta namna hiyo. Kumbe msela alikuwa ni kwenye ndoto bwana, anawaza namna hiyo. Lakini upande wa pili na bidada wa Nelly naye anawaza hivyo hivyo kwamba kwa nini sije kulala na msela ambaye anaitwa Sonjo. Inaonekana tayari wameshaanza kutafutana kihisia. Kwa hiyo hawa kiautomatic unaweza kusema kwamba wanapendana, lakini tu bado hawajaambizana. Sasa hapa bidada wa Gift akaja kwa baba yake akamwambia, baba, mbona mimi nimechoka kulala peke yangu, nataka niende kulala kwa auntie Nelly. Sasa hapo na Nelly naye ndo anafika. Sasa anashangaa, sasa Mungu wangu, nimetoka kukuota na umefika hapa. Kwa nini? Sasa Gift akamwambia kwamba hebu nenda kwa chumbani kwangu nitakukuta huko. Gift akaamua kuondoka, amwache baba yake pamoja na bidada wa Nelly. Sasa walipotazamana tu, inaonekana mawazo aliyopeleka mbali. Hapa sasa wanataka kufanya wakubwa, sisi watoto tukalale. Sijui usiku ulikuwaje, mimi na wewe hatujui kama walienjoy, walifanya wakubwa, hapo watabaki wenyewe wanajua. Sasa nyakati za asubuhi bidada wa Nelly alimleta Gift. Sasa walipopokeana tu utajua hapa kwamba tayari waliyafanya wakubwa. Lakini bidada wa Gift akamwambia kwamba baba, kwa hiyo huyu atakuwa mama mdogo. Akasema subiri kwanza kidogo nitakwambia, hebu tuende. Sasa mtoto nilikuwa na furaha kinoma noma kwa sababu alikuwa anatamani kupata mama ambaye kumtunza. Kwambia siku zimekatika, inaonekana bidada ametoka Nelly ametoka zake kazini na kuja na rafiki yake. Yule rafiki yake amsalimia akasema okay sawa. Sasa mshikaji nilikuwa nashangaa, akasema Mungu wangu, siku zote hizo alikuwa wapi? Sasa mwamba ilibidi aseme kwamba kwani ulikuwa hujamwambia kama ukwepo? Sasa Sonjo anaingia moja kwa moja chumbani kwa bidada Nelly, kwambia Nelly, vipi ulikuwa wapi? Kwambia siku ile yule mwanaume ulikuja naye yule ndio bosi wangu, ulivyoongea naye kwa hiyo alikuwa ananiongeza. Sema okay sawa, kama nimekosea. Mama ndio kuondoka zake, lakini Nelly akamuita kwamba nisikilize, hujakosea Sonjo, najua wewe ni mwanaume ambaye nimeishi naye siku mbili tatu, lakini nimekuona kwamba una elementi zote za kuwa mwanaume wangu, mimi nakupenda sana. Na hapa mwamba inaonekana tayari moja kwa moja amejokotea embe chini ya mnazi. Siku zilizofuata inaonekana mwamba yuko zake na bidada na Nelly wanaenjoy, lakini Sonjo hapa furaha yake ni kuwa na bidada anaitwa Eneli ambaye atamlindia mtoto wake anaitwa Gift. Lakini msema ambaye anaye Prima anaingia pale na hapa Sonjo anapiga magoti amwambia kwamba Nelly, natamani kuvaisha pete uweze kuwa mke wangu. Hapa anakwambia Gift ana furaha kinoma noma, lakini Prima kumbuka yuko pale pembeni anaangalia, yeye alirusha nyavu zikakataliwa. Sasa hapa baada ya kumvalisha pete sijui ilikuwaje, mwamba ilibidi asimame akamwambia hongera sana mwanangu, hapa umetisha kinoma noma. Akampongeza. Hapa Gift akamwambia hebu kaite glass, akasema glass ya nini? Hebu achana nao, hebu njoo hapa, wewe sasa hunywi pombe, hebu kaa hapa. Akamkalisha hapo kwenye sofa, akampatia na matunda. Yeye akaamua kuchukua chupa kubwa kabisa ile la konyagi aweze kujienjoy. Na hapa mwamba ambaye alikuwa Sonjo anaenda kuona bidada Nelly wanafurahi kinoma noma. Sasa msera yeye kunywa pombe hii ni kutokana na stress, alikataliwa. Na hapa ndipo tunagonga besera. Je, kitu gani ambacho kimekuvutia katika mzigo huu? Bidada ambaye anaitwa Angela kutoka kwenye masuala ya kunywa pombe mpaka kuwa bidada ambaye kwa mtu mzima. Dondosha comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni Brad King, bye bye na karibu.